Ebana, inakuwa vipi mwanahabari 254? Hujambo na karibu kwenye makala hizi. Niite Fazulu wa Habari 254, wengine wananiita sauti ya mjomba, na una sababu kibao za kuhakikisha kuwa umesubscribe kwenye channel zetu za Habari 254 na Bonga Tube pale YouTube, na vile vile upande mwingine tunatamba zaidi kama Uswazi Podcast. Sasa kuna wakati fulani umeshawahi jiuliza maswali kibao kuhusiana na msanii ambao unamfuatilia kwa karibu zaidi, na vile vile kuna sababu ambazo huwa zinakupelekea kumfuatilia msanii fulani. Inaweza kuwa ni nyimbo zake ama jinsi anavyokuinspire na vile vile mavazi ama jinsi anavyoongea. Sasa kuna sababu ambazo huwa zinapelekea watu wengi kuwafuatilia wasanii tofauti tofauti. Sasa kuna msanii kutoka nchi jirani na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye anajulikana kama Harmonize. Ni msanii ambaye ametamba zaidi Afrika Mashariki, na wakati fulani alikuwa anapiga mishe zake pale WCB Wasafi. Sasa ni record label ambayo inasimamiwa na msanii tajika kutoka nchi jirani na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye anajulikana kama Diamond Platnumz. Sasa Harmonize alipiga mishe zake pale pasi na uoga, wakamkuza, alafu baadaye akapata mabawa, akaamua kusepa kutoka katika record label ya Wasafi na kuenda kuanzisha record label yake. Sasa ni issue ambayo haikufurahisha usimamizi wa WCB, kwa maana kuna vile vigezo ambavyo walieka kumzuia ndiye asitoke. Sasa Harmonize akaitisha usaidizi kutoka kwa hayati Magufuli, ambapo Magufuli alituma ama alioda record label ya Wasafi ama WCB kumwachilia Harmonize apige mishe zake pasi na woga. Sasa Diamond Platnumz pia akaridhia na usimamizi wa WCB kumwachilia Harmonize aenda apige mishe zake pasi na woga. Akaenda akaanzisha record label yake ambayo inajulikana kama Konde Gang. Sasa baadaye pale Konde Gang akaamua pia kuwasaini wasanii tofauti tofauti. Alimsaini Ibra, akamsaini mwanadada ambaye anajulikana kama Angela, alafu baadaye pia akamsaini jamaa ambaye anajulikana kama Kili, na akaanza pia kufanya kazi pamoja na Country Wizzy. Alafu baadaye ni kama kulikuwa na ile hali ya sintofahamu kati yake na Country Wizzy, wawili hawa wakazinguana, kila mtu akachukua hamsini zake na kusepa na kijiji. Alafu baadaye Kili pia akatoka Konde Gang, alafu mwanadada ambaye anajulikana kama Angela pia akaishia. Sasa wamebaki pale Harmonize na msanii mwenza ambaye anajulikana kama Ibra. Lakini kulikuwa pia na stories ya kuwa kulikuwa na uwezekano wa Ibra kutoka kwa ajili alikuwa anajihisi ya kuwa mziki wake unayumba yumba, yani hakuna support ambao wanapokea kutoka kwa Konde Gang, kwa maana kuna support ambao msanii inafaa apokee, kuna marketing na vile vile kuna ile hali ya kushare kazi yake kwa wale ambao wanamfuatilia kwa karibu na vile vile wanamfuatilia msanii husika ambaye anajulikana kama Harmonize. Sasa watu wameanza kuhoji nyendo za Harmonize, wanajiuliza maswali kibao, inakuwaje huyu msanii? Kwa maana hapo mwanzoni alikuwa anatoa hits after hits, alafu baadaye pia kuna jamaa ambaye anajulikana kama Mwijaku na wengine pia wakaanza kusema kuwa Harmonize huwa anatoa tu hits kama amezinguana na mpenzi wake. Ikumbukwe ya kuwa aliachana na mpenzi wake ambaye anajulikana kama Wolper, akaachana na Sara, jamaa akatoa hits, akaachana Kajala, Sande akatoa hits zaidi. Sasa juzi aliachana na mwanadada ambaye anajulikana kama Poshy Queen, hatujaona hit ambayo ametoa, ambapo tunaweza sema kuwa hii hit imetolewa kwa maana Harmonize amezinguana na mpenzi wake ambaye anajulikana kama Poshy Queen. Wakati huu ameingia kwenye mahusiano na msanii mwenza ambaye anajulikana kama Abby Chams. Watu wanajiuliza maswali kibao, hii ni kiki ama kuna uhalisia katika uhusiano uliopo kati ya Harmonize na Abby Chams? Kwa maana wakati fulani wasanii huwa wanafanya vitu kama hivi ndio iwavutie wale ambao wanaofuatilia kwa karibu zaidi na wale ambao pia wamekaa pembeni, wamekosa kuwapatia kile ambacho tunachokita support. Sasa wengi wanajiuliza maswali kibao kuhusiana na Harmonize, vitu anavyovifanya na muonekano wake wakati huu, kwa maana kuna zile video ambazo amezishare kwenye mtandao wa kijamii zikimuonyesha akiwa kwenye gym akinyoosha viungo vya mwili, na vile vile siku ya leo pia nimepata video ya kumuonyesha kama Anajaribu tu kuonyesha onyesha kile ambacho tunachokiita muonekano wake. Sasa nywele amebadilisha style tofauti, ni rangi ya ugoro ugoro hivi, na wengine pia wanasema kuwa ni rangi ya nywele ya mtu ambaye umri wake umekwenda. Alafu wakati fulani pia yuko kwa gym kila wakati, yani anafanya workout. Sasa anajaribu kuwa inspire wale ambao wanamfuatilia kwa karibu, lakini wale ambao wanamfuatilia kwa karibu pia wanajaribu kuhoji hali ya Harmonize kufanya muonekano sana kushinda mziki, kwa maana watu walimjua Harmonize because of music, lakini sasa kama amerudi kwa gym na amewekeza sana kwa muonekano wake, inamaanisha kuwa watu wataanza kucharuka kumuuliza maswali kibao. Wataanza kusema kuwa bana, inakuwaje, tulikuwa tunakujua kwa ajili ya mziki wako, lakini wakati huu haufanyi mziki, wewe umewekeza tu kwa muonekano. Kwa hiyo ni habari ambazo tunazifuatilia kwa karibu, na bila shaka tukipata mengi hatutakosa kuwajuza nyinyi kama wanahabari 254, na vile vile usisahau kusubscribe kwenye channel zetu za Habari 254 na Bonga Tube pale YouTube, ndio angalau uendelee kupata taarifa zaidi, na vile vile kwenye mitandao mingine ya kijamii kama Facebook, Instagram na Twitter, tuko ange zaidi kama Habari 254, Bonga Tube, Michael Were Mhusia na Fazul Halid. Ukiwa magetoni, vijiweni na vijijini, usisahau kuwajuza wana kuhusiana na channel tatu ambazo zinakuwa kwa kasi zaidi. Waarabu wanasema thalatha. Thalatha inamaanisha tatu. Habari 254, Uswazi Podcast na vile vile Bonga Tube. Sasa hakikisha kuwa umeshare, umelike na vile vile ukawatch makala ambazo tunaweka pale. Shukran jidan, marhab Habib, tunawapenda zaidi.